Naam, karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, ambapo tukipata nafasi kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri, basi na shaka tunaelezana na kujuzana yale ambayo yamekwisha kutokea. Sasa katika kuelekea mchezo ambao ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba pamoja na Biashara United, imeelezwa kuwa nyota sita wa Simba wataukosa mchezo wa leo dhidi ya Biashara United unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Karume pale Mara. Nyota hao ni Ibrahim Ajibu ambaye ni kiungo mshambuliaji ndani ya kikosi hicho. Huyu ana matatizo ya kifamilia, pamoja na Sadio Kanute ambaye alipata maumivu kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mwingine ni beki wa kati Joash Onyango ambaye aliumia katika mchezo wa Ngao ya Jamii baada ya kugongana na mchezaji mwenzake kwenye mchezo huo, ambapo aliweza kupata majeraha katika kichwa na kusababisha kutokuweza kuhudhuria mchezo wa leo dhidi ya Biashara United ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mchezo huo utapigwa pale Mara Musoma kwa ajili ya kubainisha ni nani atainuka kidedea na alama zile tatu ambazo kila mmoja akiwa anazing'ang'ania, huku Biashara United wakiendelea kutamba kwamba leo Simba wataambulia patupu, na Simba nao wakiendelea kusema kwamba Biashara United wataambulia kwa patupu, zile pointi tatu zitakwenda ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kiungo mkongwe Jonas Mkude huyu anatajwa kutokuwa sehemu ya kikosi, na nyota mwingine ambaye ataukosa mchezo leo ni BM3, yaani Bernard Morrison ambaye anatumikia adhabu ya kufungiwa mechi tatu. Hii ni mechi yake ya pili kuikosa mara baada ya kufungiwa mchezo huo, na uongozi ikiwa inaendelea kushughulikia swala hilo kwa ajili ya kumaliza adhabu ambayo amekuwa nayo. Lakini mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga ambaye ni kiungo atakaokosa kwenye mchezo wa leo kwa sababu anatumia adhabu au anatumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo alionyeshwa kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii mbele ya Yanga baada ya kuonyeshwa kadi ya njano mara mbili na kisha kupewa kadi nyekundu, maana hatuweza kucheza mchezo wa leo dhidi ya Biashara United. Kuhusu mchezo wa leo, kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola ameweza kusema kuwa wanajitahidi kupata matokeo mazuri hasa baada ya kupoteza mchezo wao uliopita wa Ngao ya Jamii mbele ya Yanga. Simba inakumbuka kwamba Septemba 25 ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0 na bao la ushindi lilifungwa na Fiston Mayele katika mchezo huo ambao waliweza kupoteza dhidi ya Yanga. Lakini kwa siku ya leo wamekwisha kujiandaa panapo majaliwa majira ya saa 11 kamili za jioni, ambapo mchezo huo ndio utakwisha kuanza kwa ajili ya kuonesha kile ambacho wameweza kukitazamia kwa ajili ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Biashara United. Didier Gomes da Rosa ameonekana kuweza kuchukua somo mara baada ya kuweza kupewa taarifa anapaswa kuja na mbinu mpya ndani ya klabu kuweza kuleta matokeo mazuri, lakini pia akiendelea kusisitiza kwamba Biashara United wana kazi kubwa sana kwa siku ya leo katika kuleta matokeo mazuri na katika kupambana na kikosi hicho. Lakini Biashara United imeweka wazi kuwa leo ina biashara ambayo inahitaji kufanya mbele ya Simba kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Karume pale Mara. Timu hiyo ambayo imepata daraja la msimu wa 2019, rekodi zinaonyesha kwamba imekutana na Simba mara 6 na imekwama kusepa na ushindi mbele ya timu hiyo. Ni mara 5 Simba imeshinda na sare iliyopatikana ni moja kwa wanajeshi hao wa mpakani ambao wanashiriki mashindano ya kimataifa katika kombe la shirikisho. Marwa Chamber, kocha msaidizi wa Biashara United, amesema kuwa Simba wanawachukulia poa Biashara United, jambo ambalo wao hawafikirii na badala yake wataonyesha kazi kwao katika kuleta matokeo mazuri. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Simba na maandalizi yetu yapo vizuri kwa ajili ya kuona kwamba tunapata matokeo kubwa. Ni kwamba tunahitaji pointi tatu muhimu, hivyo mashabiki wajitokeze kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho tunaweza kuwafanyia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika uwanja ambapo dakika 90 zikiweza kukamilika itajulikana ni nani ni kidedea baina ya timu hizo mbili. Lakini katika kutafuta taarifa zingine mara baada ya kugundua kwamba miongoni mwa watu ambao hawatakuwepo katika mchezo huo, Didier Gomes da Rosa ambaye ni kocha mkuu wa klabu hiyo ameweza kusema kwamba itakuwa uwanja wa Karume Mara bila kuweza kukutana na Biashara United. Kwa hiyo mashabiki wapenzi wa soka ambao wanapenda mchezo mbalimbali waweze kutazamia mchezo huo ambao utapigwa majira saa 11 kamili za jioni, na japokuwa kutakuwa na uwezekano kuhusikana kwa wachezaji 6 ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini watu watarajie mazuri na matokeo mazuri kutokana na kikosi ambacho tunacho na tunaaminia miongoni mwa watu ambao wataweza kusaidia mchezo wa leo kwenda vizuri. Cha msingi mashabiki ni kuamini timu na kuweza kuleta kile ambacho Simba wanacho kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo ndipo ambapo Didier Gomes da Rosa ameweza kusema ameweza kujifunza kutokana na makosa kwa kile ambacho ameweza kukiona dhidi ya Yanga katika siku ya Ngao ya Jamii pale kwa Mkapa, ambapo iliweza kuleta tafarani baina ya wachezaji, lakini tafarani baina ya mashabiki, lakini watu wengi wakiweza kumlaumu Didier Gomes da Rosa kuja na mfumo ule ule ambao alikuwa akiutumia katika msimu uliopita. Sasa ambapo nimeweza kukujuza wachezaji ambao wanaweza kukosekana katika mchezo huo, miongoni mwa wachezaji ni wengi ambao wataweza kukosekana. Cha msingi endelea kutufuatilia kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.